Tulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, wadau wetu hao wa maendeleo kama kawaida ziara yao imeendelea na hapa wamefika umbali wa kilomita 278 hivi kuelekea 279 ambapo wameingia ndani ya handaki namba 2, handaki ambalo ndilo refu kuliko yote katika mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Handaki ilikuwa na urefu wa zaidi ya kilomita 1. Wameingia hapa ndani mtazamaji, wameshuhudia namna ambavyo uchorongaji umeweza kufanyika na hata mhandisi amezungumza kwamba sasa hivi handaki limefikia 100% kukamilika kwake, na kinachofuata kwa sasa ni maandalizi ya kutandika reli ambayo mara baada ya hapo mfumo wa umeme utakuja na baadaye treni yetu itaruhusiwa kupita katika handaki hili. Lakini mtazamaji, wameweza kushuhudia mandhari tofauti katika eneo hili likiwemo namna ambavyo uchorongaji ulivyofanyika, na injinia Amiri amewaeleza kwa kina kuhusiana na uchorongaji huo. Hebu tumsikilize Amiri.
Na hivi sasa kazi zinazoendelea, kwanza handaki namba 1 pia tumeshamaliza kwa utaratibu kama huu, limeisha 100%. Handaki namba 4 ndo ambalo kazi hii inaendelea hivi sasa. Mkienda utakuta ndo kwanza tumeanza. Kwa upande wa invert sehemu ya chini tumefika asilimia kama 52, na kwa upande wa juu tuna asilimia kama 3 hadi 5. Kwa kazi bado inaendelea. Na handaki namba 3 tumemaliza kulichimba hivi karibuni. Kwa hiyo nako baada ya muda mfupi kazi ya michoro ikishakamilika tutaanza kulijengea kama ambavyo linaonekana hili hapa. Kwa hadi hivi sasa kazi ya tani inaenda vizuri na tunategemea kumaliza kama ambavyo mradi unatakiwa uishe Februari 2021.
TRC. Mtazamaji, wadau wetu wameshuhudia kazi kubwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tupo ndani ya handaki namba 2 na kwenda kuzungumza na mmoja hapa. Karibu sana mamangu.
Asante sana.
Kwa faida ya umma unaitwa nani?
Naitwa Dr. Inspector Christina. Nimeweza kuja kushuhudia kazi kubwa ambayo rais wetu ameweza kuifanya, Dr. wetu Pombe Magufuli. Kwa kweli ni kazi kubwa, yaani huwezi ukaamini, toka jana kuanzia mradi tulipoanzia kilomita 0 mpaka sasa hivi tulipofika ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo yani Magufuli oye!
Wow, umekuwa balozi wa kwanza kushuhudia handaki hili. Kuna Watanzania wengine hawajapata nafasi kama hii.
Kweli. Ni kweli.
Unawaambia nini?
Yaani ninachowaambia, yani waelewe kodi zao zinaenda kiuhalali.
Safi kabisa.
Kiuhalali kabisa. Yaani wasiweze kusikiliza propaganda sehemu yoyote. Kodi zao zinaenda kiuhalali. Nimekuja kuwawakilisha huku na nimeshuhudia mambo makubwa kabisa.
Asante.
Asante, asante sana.
Mheshimiwa Rais mwaka 2015 aliwataka Watanzania walipe kodi kwa manufaa ya taifa letu, na haya ndio matunda ya kulipa kodi. Nani huyu? John Pombe Magufuli.
Fuli.
Asante. Mamangu, karibu na wewe. Ninao wadau wengi mtazamaji. Mamangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Wakili Suzana Charles Mwaitenda, natokea taasisi ya mtandao wa taasisi ya dini Tanzania Interfaith Partnership.
Aha, wakili. Wow. Hebu niambie na wewe ulichokiona kwenye handaki letu, kwenye ziara yenu hii.
Kwa kweli nimeona kazi kubwa sana ambayo Magufuli amefanya. Yaani hii reli ni reli ambayo itakuja itawahudumia wananchi wengi sana. Kwanza nimefurahi, vile vile nimefurahi kuona hii kampuni inachapa kazi sana kwa muda mfupi tu, lakini wametelekeza vitu vikubwa sana. Yaani sikutegemea kuona kitu kama hichi. Kwa hiyo imekuwa kwangu kama ni sehemu ya utalii vile vile. Lakini nimeona ni kazi nzuri na hiki kitu kitawafaidisha wananchi, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Tuchape kazi, tuendelee kuwajibika na tutoe kodi, tusikimbie kimbie.
Ni ndoto imekuwa kweli. Mimi nimeota miaka karibu 4 iliyopita ya kwamba katika vilima vya Mikumi kule vya Vidundwa kutakuwa na reli inapita juu, lakini ikatokea huko upande wa Kilosa, na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, na hapa panafaa kuwa na makumbusho ili kuonyesha kazi yake iliyofanyika, na mimi nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha kwamba na design kulingana na ndoto na vile ndoto ilivyoweza kufanyiwa kuwa ya kweli.
Najua nilikuwa naona kwenye TV, lakini nilikuwa sijajua kwamba kazi ni kubwa kiasi hiki. Na nina bahati kwamba nimeombwa kuwa mshauri kwa ajili ya shughuli inayohusikana na mambo ya bioanuwai, yani viumbe hai walio katika maeneo haya. Kwa hiyo ni moja ya kazi kubwa ambayo pia nimefurahia kuiona, lakini kuweza kuona hali halisi ya mazingira ilivyo, ili baadaye nikiwa nafanya kazi sasa rasmi ya ushauri niwe katika position nzuri ya kushauri. Ndio.
Nini unawaambia Watanzania kwa mradi huu ambao anaujenga Mheshimiwa Rais?
Nataka kuambia Watanzania kwamba Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Sio Magufuli tu, na wataalamu wake wote, kwa sababu yeye hawezi kufanya kazi peke yake. Wale wote ambao wamehusika kwenye shughuli na zoezi hili, na wapa hongera sana, na Watanzania wajue tu kwamba nchi imefunguliwa kweli kweli.
Ukweli kwanza mimi ndugu Ben, ndugu mwandishi, nimesisimka sana baada ya kuona handaki hili.
Wow.
Nataka ni kwa niaba ya Watanzania, nataka nimpongeze rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Haijawahi kutokea, tumefurahi sana, na kama walivyosema wengine wengi ni kwamba hii haijawahi kutokea. Tunamshukuru sana kwa kusimamia kodi zetu vizuri. Tumeona kazi za kodi, na nimwahidi kwa niaba ya wenzangu tutaendelea kulipa kodi kwa ajili ya mafanikio kama haya ya miundombinu kama hii ambayo ni historia katika nchi yetu kizazi hadi kizazi.
Mtazamaji, ukiangalia kwa hapa chini ni kwamba tafsiri yake ni kwamba kazi imekwisha malizika kwa sasa, na kama ambavyo unashuhudia tayari mazingira ni safi kwa ajili ya kutandikwa kokoto na kisha mara baada ya hapo kuwekwa mataruma na kutandikwa reli. Kazi imeisha kabisa. Upande wangu wa pili kuna sehemu mtazamaji unaweza kuona kuna mifumo ambayo itakuwa kuna sehemu ya kuingiza mifumo ya umeme na mawasiliano ipo hapa mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, lakini pia na sehemu ya watu kutembelea, watakuwa wakitembea watu humu kwa ajili ya emergency kama kuna shida yote imetokea. Kwa kweli ni handaki la kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, anapaswa kupewa hongera na pongezi na Watanzania. Mtazamaji, njoo, taarifa yetu ya habari bado inaendelea. Kumbuka wadau wetu hawa baada ya kutoka maeneo ya Morogoro waliweza kufika katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, wakakutana na kaimu mkurugenzi na viongozi mbalimbali. Lengo lilikuwa ni kujadili masuala mbalimbali kuhusiana na wananchi waliopitiwa na mradi. Je, wamenufaika vipi? Changamoto ni zipi? Mafanikio ni yapi? Sasa hebu tumsikilize Catherine Mroso anatupa taarifa kwa fupi tu kuhusiana na kile kilichoendelea kwenye mkutano huu hapa halmashauri.
Bado tunaendelea na ziara yetu pamoja na wadau wa shirika la reli. Na leo tumefika kwenye halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Lengo ilikuwa ni kuwa na mazungumzo na viongozi mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa ili kuweza kujadiliana masuala mbalimbali kama vile masuala ya utoaji wa ardhi, ukatili wa kijinsia na namna gani tunaweza tukawa na program za pamoja ili kuweza kuisaidia jamii ya wanakilosa. Namna gani ya kuchangamkia fursa ambazo zimetokana pia na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia namna gani ya kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikawa zimesababishwa na mwingiliano. Kwa hiyo tumekuwa na discussion nzuri, lakini vikao hivi vitakuwa na mwendelezo. Cha leo ni mwanzo tu. Tutakuwa tuna mwendelezo kwa maana ya kufanya kazi na halmashauri pamoja na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba miradi yetu inaendelea kuleta matokeo chanya kwa jamii.
Ugeni huu sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kilosa tumepokea vizuri na tunashukuru kwamba kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo tumeweza kupata, hasa yale masuala ya kijamii ambayo yameshaonekana na sisi tumeyapokea ili kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tulikuwa hatujaelewa vizuri, ili kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama katika kipindi hiki cha ujio wa mradi huu wa standard gauge.
Mtazamaji, hii ndiyo kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Amelaza hapa trilioni 7 fedha za Watanzania walipa kodi. Mwaka 2015 aliwaahidi Watanzania kwamba atajenga miundombinu ya reli mipya na huu ndio utekelezaji wake. Hakika Dr. John Pombe Magufuli anapaswa kuvuliwa kofia. Hebu tumvulie kofia Mheshimiwa Rais. Wow, baba shujaa huyu. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, hakika mimi ni Beni Mwanantala, lakini wasikilize TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha kwa mara nyingine Agustino Bulegea, mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.